Dalili zimeonekana.
Ukweli siwezi, yaani kweli sijui hata kama naweza weza hata kidogo, kwa sababu nilichokuwa nacho chote, niliokuwa naye wote kama tegemeo langu, familia nimemaliza, afu mke wangu ndo alikuwa kama bahati kwangu, na yeye ndo alikuwa kama familia yangu. Sasa sijui vitaanzaje tena niweze kumpoteza kabisa ukweli kirahisi. Hapana, hapana, sitoweza. Ukweli nakataa na moyo wangu wote, siwezi. Bora ndakubaliana na matokeo yote na ndapambana kama mwanaume, lakini swala la kumpana mke wangu nakataa.
Nilikuwa najua, nilijua kuwa wewe ni mwizi. Yaani unatuma vibaka wako ili watembee mtaani wawanyang'anye watu vitu vyao ili maisha yako yawe vizuri. Unajifanya kuwa kichaa, wewe huna akili, akumbe wewe ni mwizi eh? Usijokijua mimi ni chizi kuliko hata wewe, nimechanganyikiwa. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Yaani unafanya nibaki bila simu siku zote hizi, akumbe wewe ndo una vitu vyangu. Nimechange hadi simu kwa sababu yako.
Nisikilize nikwambie, kuna muda inabidi ukae kimya wakati unaona mtu unazungumza naye anaongea matope, sababu nikiongea pia itakuwa kama naongea matope. Ndio maana nakusikiliza.
Hey, sasa subiri. Nakuitia watu hapa mtaani ili wakupige mawe akili yako ikae vizuri. Na isitoshe ili wakupige mawe vizuri. Naita watu kwa
Wewe, nisikilize nikwambie. Sikia, sikia nikwambie.
Jamani msaada, nabakwa jamani mimi nabakwa watu. Msaada! Nabakwa jamani watu msaada.
Samahani dada, nahisi utakuwa unamlaumu kichaa kwa bure, kwa sababu nilimuona akinyang'anya pochi yako mwizi. Kwa hiyo sidhani kwamba ndio atakuwa ameiba.
Na sijamalizana na wewe, tutakutana.
Kuna watu unakosa kama uwatofautishi na nini, kwa sababu akili zao zinatumika kama vidudu tu. Ndio maana nimekaa kimya, nikijibizana na yeye nitaonekana mpumbavu kama yeye. Nakushukuru.
Asante.
Jameni watu.
Huyo mwanangu blaza, kuna mchongo tunatakiwa tufanye usiku wa leo, maana mimi nazuaga zile tabia zao.
Afu mwanangu, mchongo gani ambao mmeniletea?
Blaza, unajua muda fulani wewe unazingua. Tangu lini wewe umeanza kuniuliza mchongo gani? Kama mchongo mwanangu, tunatakiwa tukimize usiku wa leo, utajua huko.
Unajua kuna vitu ambavyo kabisa vinanikaba koo, kuna vitu vinaniumiza kichwa, na nikiendelea kuchunguza life yangu, naishi life ambayo kabisa sijategemea wala sijatarajia kuishi mimi. Hapa mjini kupata chakula lazima ukabe watu, upore vitu vya watu. Aisee, nimeanza kuchoka mimi, nimeanza kuchoka na nimemisi kwetu sana kijijini mwanangu.
Unataka kurudi kwenu sio? Alex anataka kurudi nyumbani kwao, amepamisi. Sijui umisi wazazi wako. Oya, sikize vizuri.
Hivi unajua una familia inakutegemea?
Sasa mchongo gani huu? Niambie basi mchongo wenyewe ni ujue, sijui kuna issue gani tufanye tumalize.
Hapa mjini si ni vijana tunatakiwa kujituma.
Mabuti, kwa nini uko asili kwenye kikao? Na ingawa kikao kilikuwa cha muhimu sana kwako, najua umeshindwa kutimiza kitu ambacho nilikwambia. Juu kwenye ulimwengu wetu haitakiwi kufanya vile ambavyo ulivifanya. Najua mimi ndo nilikuleta, ila sitakutambua kama wewe ni nani, maana umeshindwa kutimiza ahadi yetu. Why?
Mzee wangu, mimi nimekataa. Nakuomba tafadhali nielewe. Nimekataa. Yaani mambo ya kutoa kafara tena mimi siko, nimekataa kabisa.
Kwa kuwa umekuwa mkaidi na kushindwa kutimiza kile ambacho nilikwambia, maisha yako yatakuwa mengine. Inabaki haya masaa mawili. Asiyesikia mkuu vunjika guu.
Asante, nashukuru. Lakini mimi sitafanya hivyo, nimekataa na nakusha.
Jamani, marafiki zangu, nimefurahi tena kuwaona kwa siku ya leo. Nilikuwa nimewamisi jamani.
Yeah, tunasherehekea nyumba mpya.
Niliwaambia kuwa nitahama na Mungu kasaidia, nimepata nyumba tena nzuri kabisa hapa na enjoy. Ila maskini ya Mungu jamani, dada yangu huko aliko sijui hata naishi vipi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kila kitu kwake. Nilikuwa namvisha, nilikuwa namlisha, yani tuseme vitu vyote mimi ndo nilikuwa nafanya yani.
Dada yako yule kibonge.
Dara, hata kama yule ni dada yangu jua ni damu yangu, ila alikuwa amenibana jamani, ilikuwa kama mfungwa.
Anyway guys, so mi nilitaka kuambia kwa hili swala, yaani maneno ya mkuu, yaani mi amenipandisha kichwa kabisa, sijielewi.
Mbona mi naona kawaida tu na hamna tabu yoyote, hamna shida. Mimi nasubiri hiyo kesho ifike ili niende kufanya vitu ambavyo mkuu alisema, utajiri wangu uongezeke tena.
Claro, hivi unasikia unachokiongea kweli? Umefikiria?
Sasa wewe umesema umetoa wazazi, umepana kila kitu, yani sacrifice zote umefanya. Kwa nini siweze hili la mwisho? Yaani umefanya kila kitu afu mwishoni uje ukate tamaa kabisa, yani upoteze vyote. Una akili kweli Clara?
Mi katika maisha yangu nimetegemea kupata mtoto. Mimi yani siwezi. Kwa hiyo tu nitapingana nalo, nitafuatana na maneno ya Mabuti. Naondoka.
Jamani, umemsikiliza Clara?
Huyu anataka kutuzingua kama Mabuti alivyokifanya. Huyu anajiingiza kwenye moto huyu.
Jamani, sisi tu enjoy, tuachane naye.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma.
Nimekuja na kazi. Nahisi hichi ni kiasi fulani cha pesa kuhusu kazi ambayo niliwaambia na kuwa na waamini, ndio maana nimekuja kwanza na hizo pesa. Naomba huyu mtu afariki leo leo, na picha yake ninayo. Ndo huyu.
Bosi. Haya barida, tumekupata babu, na siku zote mkuki wetu haujawahi kuwa na breki. Kazi hiyo tumeimaliza. Samahani bosi, kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya. Utaongeza kingine kiasi cha pesa tukishamaliza hiyo kazi.
Kwa hilo msijali, fanyeni kazi. Nataka huyu mtu afariki leo leo, maana nataka kuzitoa siri zangu nje. Nawatakia siku njema.
Haya, barida.
Oya mwanangu, mimi nilikwambia maisha ya mjini ndo tumeanza sasa. Sidhani kama bado zile stori zako, oh, nimeimisi mama, nikamisi baba, nikaenda kijijini, bado unazo kichwani. Lazima tutoboe.
Hakika nimeamini kuwa ikifika wakati lazima upate. Baba, hapa ningetaka tuende taratibu. Stori za pesa tutapanga tukishamaliza kazi.
Huyo mwamba lazima leo damu yake nione chini na tiririka.
Hey, kawaida.
Na tukishamua sherti azikwe kwa haya mikono yetu. Umeona pesa mwanangu?
Moyo.
Haya, twende kazi.
Hivi kaka, haujui kuwa mnatuweka matatizo msoto?
Hapana, nimeamua kukataa na nimekataa. Unaona, sitaitika maamuzi kama haya. Mimi nimepana kila mtu wangu wote, maana nimebaki tu na mpenzi wangu na natarajia kufunga ndoa. Afu unafikiria ndaanja familia na nani tena?
Hivi kaka, ningekuomba ufikirie mara pili, kwa sababu maamuzi ambayo umeyachukua ni magumu.
Maamuzi ni ya kwangu, unaona, maamuzi ni ya kwangu. Wewe fata maamuzi yako ulivyoamua, lakini maamuzi yangu mimi uniachie mimi, kwa sababu nimeamua kukataa na sitakubali. Sawa? Na kama yale ndio amekuleta hapa, basi nakuomba tafadhali, kama hakuna mengine naweza kuondoka.
Basi sawa.
Yeah.
Nisikuja kwa ubaya. Na ndu.
Asante.
Alex. Naam boss.
Kuna kazi nimesikia umefanya lakini sijaona matunda. Why?
Kweli imefanya bosi, imeifanya. Kwanza samahani kama nimeifanya bila kukushirikisha mkuu.
Nimeamua kushimama mwenyewe na nitoke kwenye kikosi chako ambacho unanitumia kama punda pasina pesa.
Ah! Alex. Alex, umeamua kunisaliti. Ukimaliza wiki 2 tongea mimi si Chris.
Siku zote anayepeleka mbuzi sokoni naye pia anaenda sokoni. Si unanielewa?
We kichaa, kwanza umefuata nini hapa?
Unajua siko kwenye mudi yangu, nitakupika, nitakupika wewe.
Nalijua hilo. Haupo kwenye mji mzuri, hata akili yako ipo sawa, sababu maisha yako ipo kwenye fumbo, haujui ufumbue vipi. Ndio maana nimesema anayepeleka mbuzi sokoni naye pia anaenda sokoni.
Jinga wewe.
Bezoel, Braza Mabuti, mimi nilitaka tu tutafute suluhu ili mambo yetu yaende sawa, maana mi naogopa sana, yaani naogopa kiukweli.
Najua nimekuja kuamini kwamba kisicho riziki hakiliki. Ukweli kabisa, tungepata mshauri kabla tujaingia kwenye haya mambo, asingetukuta hivyo. Lakini nina tumaini moja tu ambao naweza kutusaidia sisi kama tukikuwa nia moja, kwa sababu najua mbele ya Mungu chochote kabisa kinawezekana, na ndio maana niliona kama tukitafuta pasta hadi atakutuwekea mkono na kutuombea, basi kama inaweza kuwezekana tuweze pata njia nzuri.
Una uhakika kweli kwa Mungu yote yataendeka poa?
Yeah.
Okay.
Unajua pasta ni mfanyakazi wa Mungu. Sio
Ah, mimi nakuunga mkono, niko pamoja.
kweli, lakini usikuwe mnafiki.
Asante.
Nashukuru sana, lakini shamba kwamba usije kuwa msaliti.
Baby, karibu sasa nyumbani kwangu.
Ah, nashukuru sana.
Yeah. Unajua nilikuwa nimekumisi sana.
Mimi vingi nimekumisi hivyo hivyo.
Kweli.
Nilimisi sana kuona urembo wako, maana nakuita mrembo wangu mimi.
Hata mimi nimekumisi.
Ila kuna kitu kimoja bado najiuliza.
Kitu gani hicho baby?
Nimeangalia sana jumba yako tangu ulivyotoka nje mpaka humu ndani, nimeona kwamba ni kubwa nzuri. Sikujua kwamba mbali na kuwa ni mrembo namna hii ungekuwa unamiliki jumba kubwa kama hii. Ila kitu nachojiuliza, inakuwaje mtoto mdogo kama wewe anaimiliki jumba yote hii? Yaani mpaka sasa sina majibu.
Usijali kwa hilo, mimi nina kazi ambayo inanifanyizia kila kitu. Ila kilichonifanya nikuite hapa mpenzi wangu, si unaliona hili jumba, niko mwenyewe. Natamani uje tuishi wote.
Suzi bwana, tena kuishi hapa bana. Suzi. Lakini nahisi kama labda tukiishi hapa tukumaliza, maana si unajua tena vitu vyangu navyovipenda, huduma, taratibu.
Na usijali kwa ile.
Hiyo unaweza?
Yeah. Naweza tena taratibu. Hata sasa hivi naweza kupa.
Are you serious? Haya basi nione unafanyaje. Wow. Suzi, so beautiful, mrembo kabisa. Hakika. Aha, basi kama nipo Ulaya. Ila baby, vipi kuhusu ulinzi?
Chama.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona,
ona, hey.